Kupambana na Mbarikiwa si kupambana na Mbarikiwa. Kupambana na Mbarikiwa ni kupambana na Mungu. Mbarikiwa ni mtumishi wa Mungu, amekuwa sababu ya wengi sisi kupona kutoka kwenye namna nyingi zisizofaa. Mbarikiwa, kupambana na Mbarikiwa sio kupambana na Mbarikiwa. Kupambana na Mbarikiwa ni kupambana na Mungu, kwa sababu Mbarikiwa ni mtu wa Mungu, ni mchungaji aliyekuwa sababu ya sisi tuliokuwa wazinzi, tuliokuwa na tabia nyingi chafu zisizofaa na tabia nyingi za hovyo, kwa sababu hata sasa kama kuna eneo ambalo tunafanya vizuri, basi Mbarikiwa amekuwa sababu. Mbarikiwa amekuwa sababu. Kama kuna namna zote ambazo tunafanya vizuri huko mtaani au mahali popote tunashuhudiwa wema, basi Mbarikiwa amekuwa sababu. Kwa hiyo Mbarikiwa, kupambana na Mbarikiwa ni kupambana na Mungu, sio kupambana na Mbarikiwa, sio kupambana na Mbarikiwa. Kupambana na Mbarikiwa ni kupambana na Mungu mwenyewe, kwa sababu Mbarikiwa amesaidia maisha ya sisi wengi kutoka kwenye unyonge, namna za magonjwa, namna za kumwa, na namna za kujichua, namna za kuzini, namna ya magonjwa ya hapa na pale kutoka kwenye miili yetu. Kupambana na Mbarikiwa ni kupambana na Mungu. Mwacheni Mbarikiwa, hana hatia, hana kosa. Mbarikiwa amekuwa sababu ya mimi kusaidika kutoka kwenye zinaa ambako nilikuwa na sari, lakini sikuweza kusaidika kwa namna zote, ila kwa maneno na maelekezo ya Mbarikiwa nimeweza kusaidika. Ni kweli mnasema kwamba kuacha bangi, zinaa sio kazi ya kanisa, ni kazi ya serikali. Hapana, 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 hapana. Mmewasaidia wangapi? Mmesaidia ngapi? Kupambana na Mbarikiwa ni kupambana na Mungu mwenyewe, kwa sababu ninachojua ni kwamba Mungu alimtumia Mbarikiwa sisi kupona. Mungu alimtumia Mbarikiwa kwa mimi kupona, mimi kusaidika kutoka kwenye namna za maisha machafu yasiyofaa, kutoka kwenye shimo ambalo kwa namna zangu nilishindwa. Kwa namna zangu nilishindwa. Mtu ambaye nilikuwa siamini kwamba kuishi bila mpenzi haiwezekani. Nilikuwa siamini kabisa, lakini kupitia maelekezo ya mchungaji Mbarikiwa nimeweza kuishi vizuri bila mpenzi na bila kuzini na binti yoyote na bila kuwa na mahusiano na binti yoyote kama nilivyokuwa mwanzo kwenye makanisa tuliyotoka. Mbarikiwa hana hatia, Mbarikiwa hana kosa. Amekuwa sababu ya mimi na wengi maelfu kusaidika na kupona. Mbarikiwa hana hatia, mwacheni, mwacheni Mbarikiwa, mwacheni Mbarikiwa, mwacheni Mbarikiwa. Hana hatia, hana kosa, hajaiba cha mtu, hajaiba cha mtu. Mimi ninachojua kama Mbarikiwa kufungwa, amefungwa kwa ajili yangu, kwa sababu kwa ajili ya kunisaidia mimi, kwa sababu naamini angeamua kukaa peke yake na familia yake, huenda yasingempata yaliyompata. Mbarikiwa hana hatia. Mbarikiwa amekuwa sababu ya mimi kupona. Kama kuna maeneo ambayo nafanya vizuri, kama ni kuna namna za utu za kumwonea huruma mwingine, kutafuta asiumie kwa namna zote, kutafuta namna zote asiumie, asijisikie vibaya, basi Mbarikiwa amekuwa sababu ya yeye, kwa sababu yeye katuingizia utu huo ambao utu huo tumeusoma kupitia maisha yake, tumeusoma kupitia maisha yake, tumeuona kupitia maisha yake, vile alivyoinua maisha ya wengi sana. Mbarikiwa hana hatia. Free Mbarikiwa, free Mbarikiwa. Mbarikiwa hana hatia, hana kosa. Hana kosa kwa sababu Mbarikiwa hakuwa jambazi, Mbarikiwa hakuwa mwizi, hajaiba cha mtu. Hajaiba cha mtu, hajaiba cha mtu. Mbarikiwa, mwacheni Mbarikiwa. Free Mbarikiwa, free Mbarikiwa, sio jambazi, hajaiba cha mtu. Kama ni pesa hajaiba, kama ni pesa zetu hajaiba chochote. Amekuwa sababu ya sisi kusaidia kutoka kwenye maisha machafu, kwenye maisha machafu, kwenye maisha machafu ambayo tulivyokuwa kwenye makanisa ambayo tulikuwa tunasali, tulikuwa tunaishi hayo maisha. Tulikuwa tunaishi hayo maisha tukionekana kama ni watu ambao hatuna shida yote, lakini tulikuwa wachafu sana. Na wengi ambao tumeacha kule makanisani ni wachafu sana. Wengi ni wana Wanazinizini ovyo ovyo, wana vimeseji vichafu kwenye meseji zao, kwenye simu zao, wana vimeseji vya baby, sijui I love you, sijui na nini, meseji michafu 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 ya zinaa zinaa ndo ipo kwenye meseji zao. Lakini kwa sisi kupitia maelekezo ya Mbarikiwa, kupitia maelekezo ya Mbarikiwa na vile ambavyo Mungu ametumia Mbarikiwa kutusaidia sisi, kwa sisi kusaidika, Mbarikiwa hana hatia, Mbarikiwa hana kosa, Mbarikiwa hana kosa, hana hatia. Amekuwa sababu ya wengi, sababu ya sisi wengi kusaidika, kupona. Mbarikiwa hana hatia, kwa sababu sio mwizi, sio jambazi na hajaiba cha mtu. Free Mbarikiwa, mwacheni Mbarikiwa. Hii najua hii ni vita kati ya Mungu.